Nimepata kubahatika kuwa mbunge kinara wa masuala ya afya. Maswali yangu mengi bungeni ninayouliza, ninauliza kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nimejikuta kuelezea ama kutetea ama kuulizia masuala ya haki ya afya ya uzazi salama imekuwa ni kitu ambayo iko damuni. Tunazo changamoto ambazo kimsingi tayari nimeshazichukua, ila mimi nataka kusema mpigieni makofi Rais Samia, mpigieni makofi mbunge wenu, hatua kubwa humu ndani imepigwa. Lakini kitendo cha kuweka sehemu ya kujifungua kawaida na kitendo cha kuweka sehemu ya kujifungua kwa njia ya upasuaji, hiyo ndivyo nilichokuwa nawaambia. Tanzania tumepiga hatua ya kuhakikisha tunapunguza vifo vya wajawazito, tunaondosha vifo vya watoto wachanga na ikibidi kuwepo huduma bora ya afya. Diwani wenu Kizwezwe, wakati mimi nimepokea nilichokipokea kutoka kwa Daktari Samia ili niweze kuwaletea wamama wake huku chini, nikasema hapa nahitaji ni ziara chap chap, sababu ratiba yangu ina mambo mengi. Sasa nani ambaye anaweza kuwa tayari nikimwambia kesho mkutano unakuwa mkutano? Hakuna subiri kwanza, ngoja kwanza. Mna diwani mchapakazi ambaye yuko tayari kwa kazi muda wowote. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia wabunge wanawake mashuka kwa ajili tuyashushe huko chini kwa wananchi wake. Kwa hiyo nimeangalia kona za mkoa wa Pwani, kata 133, diwani ambaye najua nikimwambia leo kesho linafanyika ni wewe. Kaniambia Mheshimiwa mbunge viti maalum, jambo hilo limeisha. Kizwezwe oye! Diwani oye! Uchapakazi oye! Mna diwani mchapakazi, na akaniambia mimi sitaki ngoja ngoja umiza matumbo. Hatimaye leo imefika, mzigo wenu ule pale, upo uliotoka kwa Dr. Samia na upo uliotoka kwa mbunge wenu mimi, kwa maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na madiwani viti maalum. Kwa hiyo mimi nataka niwaombe watu wa Msanga kwa heshima na taadhima na unyenyekevu wa hali ya juu, muendelee kukiamini na kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi.
Lakini nitatoa delivery kit 20 kwa mwenyekiti wangu kule Ziego.
Tunapiga mwingi sana, mwingi sana Mheshimiwa DC, ubarikiwe sana.
Nitaenda angalau hatuwezi kusaidia wote.
Mama Samia oye! Nyangasa oye! Nani kama Nyangasa? Kisarawe oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Wale ambao wako kwenye dakika za mwisho mwisho, bado mwezi mmoja miwili, na hali yake hawezi kupata ile delivery kit, basi tumsaidie ili aweze kupata. Au wengine walio kwenye miezi ya nyuma, tunaendelea kuangalia jinsi gani tunaweza kuwasaidia.
Kwa sababu nafasi hii ni nafasi ya uwakilishi kwenda kuwazungumzia wananchi wanyonge. Na hili unalolifanya hivi vifaa vigawa sio vidogo hivi. Hizi gloves, wako watu wakati mwingine wanaosha gloves kwa ajili ya kuendelea kutoa nini? Huduma. Wewe umeona hapana, ngoja niliwaletee gloves. Umeleta shuka. Sio jambo la mchezo. Kisarawe inakuwa sana. Wagonjwa wanaongezeka, manake population inapoongezeka na magonjwa yanaongezeka, manake watoa huduma wetu wanapata wakati mgumu sana panapokosekana mashuka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, endelea kutuletea. Lakini kwenye eneo letu hili Mheshimiwa Diwani amezungumza hapa, amekuomba na mimi niendelee kukuomba incubator. Manake wako watoto wengine wanazaliwa watoto njiti. Mashine hii kwa kituo chetu hiki cha Msanga ni ya muhimu sana.
Lakini pia kwa jirani ya Msanga watu wapo wanakuja sasa hivi mpaka watu wa Mkuranga wanakuja kituo cha afya hapa Msanga wanakuja kujihudumia. Lakini kuna watu wengine wanatoka Yombo hawaendi Chole wanakuja hapa hapa kupata huduma. Kwa hiyo nikasema hivi vitakavyokuwepo kama ni mashuka, gloves vya kujifungulia kina mama, sijui tuletee kata ya Msanga. Utawasaidia watu. Na sisi kwa mazingira yetu unavyoona hapa ni vile tu Mwenyezi Mungu, lakini unaweza kaletewa mtu hapa kapata ajali ya pikipiki. Kwa leo hiki ulichokifanya umefanya kitu kikubwa sana. Na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mungu akuongezee yeyote atakayokuwa umeyapata basi yalete. Lakini
Tumepokea vifaa mbalimbali kutoka kwa mbunge wetu wa viti maalum Pwani, Mheshimiwa Hawa Mchafu.
Kwa kweli tunashukuru kwa kuwa uhitaji wa vifaa mbalimbali katika huduma zetu huwaga uishi. Mheshimiwa akatuletea vitu mbalimbali kwa ajili ya wananchi na pia kwa ajili ya watu wa huduma, kwa sababu kuna vingine pia tutatumia watu wa huduma wakati wanahudumia wananchi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kikubwa watu mbalimbali waige mfano wa mheshimiwa. Wananchi wanahitaji katika mambo mbalimbali, wajitoe kuwapa sapoti na vitu kama hivyo.